Hello everybody, my name is Imi, all the way from Diena Academy headquarters, Ubungo Plaza, first floor. Leo kwenye Diena Highlights tuko na Charity, atatuelezea kwenye upande wa ukuaji wa teknolojia, especially kwenye artificial intelligence. So Charity, what do we have today? What's popping in the world?
Yeah, okay. Leo tu kwenye highlights yetu tumeona tuzungumzie artificial intelligence kwa sababu kwa ndani ya hii miaka 3 ya karibuni tumeona ukuaji mkubwa sana kwenye sekta ya artificial intelligence. Tukiangalia kampuni kama OpenAI ambayo ilileta chachu chachu ya ukuaji huo ambao ndio wenye ChatGPT ambao naamini watu wengi wanatumia sana. Lakini pia tumeona Google, Microsoft nao hawako nyuma, Nvidia pia hawako nyuma. Kwa hiyo ile combination ya makampuni yote yanaleta products tofauti tofauti ambazo ni very innovative na lakini zinakuwa na downside yake. Na karibuni tu miezi ya karibuni imetokea kesi Hong Kong. Kuna mfanyakazi wa kawaida tu alipoteza takriban milioni 26 na dola za kampuni yake ya na kutokana na scammers ambao waliweza kutumia artificial intelligence, na alipokea wanaziita ni phishing emails, emails ambazo yani unafungua lakini hujui imetoka, unadhani kwamba imetoka kwa mtu fulani, kumbe sio, inayotoka kwenye headquarters zao kutoka UK.
Oh my God. Oh. No.
Kwa hiyo ni it's a multinational company, na ile email ilimwelekeza kwamba atume dola milioni 26 kwenda akaunti fulani.
Oh, that's a lot of money.
Na Yes, it's a lot of money. Na kikawaida akakataa na akamwambia, kwa kweli siwezi, we have to do a physical meeting. Na yule mkubwa wake, superior wake, ambaye anaaminika kuwa email inamfanya amini kwamba ni CEO wake, alimwambia, siwezi kukutana nawe physically, we can do a Zoom meeting. So wakaschedule Zoom, tutafanya muda fulani, akamtumia na link, na ulipofika ule muda akaingia kwenye meeting na akakuta kuna colleagues wenzake, wafanyakazi wenzake ambao wapo kwenye ofisi za Uingereza pia, na wakajadili na wakafanya ule muamala baada ya Zoom kuisha. Lakini baada ya uchunguzi ikaja kugundulika kwamba all of those ilikuwa ni uongo, kwamba wale watu waliokuwa nao kwenye Zoom hawakuwa watu, walikuwa ni artificial intelligence, wanaita ni deep faking, kwamba mtu anaweza akachukua sura yako, akachukua na sauti yako, akafanya modeling na yule ile tunaita agents. Yule agent akiingia kwenye Zoom call yako, unaamini kabisa ni mtu unazungumza naye, anakujibu kutokana na models zinavyokuwa trained. Na kesi kama hii inatupa uamsho kwamba vitu kama hivi sasa vinakuwa ni kawaida, kwamba inawezekana ukaona video ya mtu unayemfahamu akizungumza kuhusu kitu fulani, kumbe sicho. Kwa hiyo that is something ambacho tumeona nyinyi wadau muwe aware of kwamba ni kitu ambacho kinakuja na kinakuja kwa kasi sana.
So tunaona kabisa we need education in this side.
Yeah, ni kweli, ni kweli, na ndio maana tuna insist sana watu hivi vitu wavielewe, wajifunze. Na uzuri tuna Diena Academy ambayo lengo kubwa ni kuelimisha watu kuhusu masuala ya kidijitali, ujasiriamali na jinsi pia ya kunavigate the digital world, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi, na kama hautakuwa na elimu ya kutosha au uelewa wa kutosha, basi utaona sana madhara ya ulimwengu wa kidijitali kuliko faida zake.
Thank you very much, Charity, for the highlights today. Usisahau kututembelea ofisini kwetu Ubungo Plaza first floor, lakini ukitaka kuwa a premium member kwenye Diena Academy unaweza ukatupata kwenye website yetu ambayo ni www.dienacademy.com ambayo unaweza ukaiaccess sehemu yote duniani. Pia usisahau kudownload application yetu ambayo ni kama partners wetu kwenye Play Store au App Store, INKRYPTUS Wallet ambayo inakupa huduma nzuri kabisa kwenye cryptocurrency kama ku buy and hold na kuswap, lakini kwenye DeFi services kuna staking and yield farming ambapo unaweza ukajipatia a passive income with a very minimal risk. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Thank you. See you next time.